Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd. Tunaendelea na Surat Taha na leo tutaitazama aya ya 6, lakini toka mwanzo tukisoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-'ula ar-rahman 'ala al-'arshi istawa. Leo tutaitazama hii aya ya 5, Ar-Rahman ala al-'arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara. Kama tawai tutakwenda na aya ya 6 pia. Tumesema mbio mbio kwa kutazama tu mtazamo haraka, tumesema Taha na maana yake kama tulivyoelezea, hurufu muqatta'a hizi herufi herufi, maana Allahu al-a'lam bi muradihi. Ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa, hatukukuteremshia Qur'ani ili upate tabu na mashaka, ila isipokuwa tumekuteremshia iwe tadhkira, upate furaha, uwe said, mwenye furaha kwa jukumu hili la sharaf na heshima kubwa uliopewa, upate kuwaonya watu tadhkiratan. Lakini si kila mmoja atapata kufaidika na maonyo haya. Liman yakhsha, kwa mwenye kumcha Mwenyezi Mungu ndiye atakaye, mwenye kunyenyekea ndiye atakayefaidika na haya. Na hii kwa sababu utukufu wa maneno haya ni maneno ya Mola wako ya Muhammad, tanzilan ni mteremsho huu au materemsho haya, mimman, kutokana na yule ambaye khalaqa al-ardha was-samawati ula, aliumba ardhi na mbingu zilizo juu kabisa. Mbingu kwa wingi unasema al-ula, was-samawati al-ula, naye ni Ar-Rahman ala al-arshi istawa. Tukitazama mtazamo wa Ar-Rahman ala al-arshi istawa, hivi vitu vyote vimekuja kwa rehema yake Mola. Kuumba vitu hivi, kabla hajaumba alikuwa peke yake azali, watabakia peke yake abadi. Na kwa rehema zake akaumba kila alichokiumba, kila alichokiumba, ili amlete baadaye binadamu akae. Ar-Rahman. Tukitazama maana Ar-Rahman arshi istawa, tukiunganisha na aya zilizopita kwamba aliyofanya haya na ya al-arshi istawa, kwa sababu wengine wanasema tafsiri ni maana istawa, maana yake lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi bainahuma wa ma tahta thara, ni maelezo, lakini ni sehemu ndogo ya jawabu, kwa sababu tukishikana na aya lahu ni vyake yeye vyote, ma fi samawati, vilivyokuweko mbinguni, wa ma fi al-ardi, na vilivyokuwemo katika ardhi, wa ma bainahuma, na vilivyokuwemo baina mbingu na ardhi, wa ma tahta thara, na vilivyomo chini ya ardhi. Hakuna pale kubakia, yote katika malakuti llah, yote katika ufalme wa Mwenyezi Mungu, fi samawati, fi al-ard, baina samawati wal ard, tahta al-ard. Khalas, imekitiwa kila kitu. Iliyobakia katika malakuti llah, min azamati llah, huko ma katika sidratul muntaha, indaha jannatul ma'wa, haythu al-arsh, haythu al-kursi wal arsh wal jinan, huko ndo kumejaa pepo na mabustani ya kila aina na starehe za milele tulioandaliwa insha Allah. Kwa hivyo Ar-Rahman kwa rehema zake amefanya yote haya, ameumba kila kitu. Hakuna kitu kimoja kilichoumbwa bure bure abatha, kwamba hakina maana wala hakina faida. Na huu ndio utukufu wake Mola. Na vitu vingi, wasakhara lakum, wasakhara lakum, kila ukisoma sakhara, amevitiisha vitu alivyoviumba vikuhudumia wewe binadamu. At-taskhir al-ilahi likuli shay. Kwa hiyo unajua kadri utakavyosoma maulama wa kisayansi ya kila aina wamesema nini kuhusu jua, wallahi hajajua maana aliyokusudiwa na Mwenyezi Mungu, kwa nini kaliumba jua, hata tone katika yote makusudio ya jua, Allah wahdahu alam. Au mwezi au jua au nyota au nini au kila kitu.
Upepo, hewa na kila kitu, kila kitu kwa kikisia, wa kila shay indahu bimiqdar, kwa kukadiria kila kitu. Na hii ndio maana yake unapata hii rahmaniyatullah, kwa hiyo Rahman, mwingi wa rehma, Arrahman. Ala al-arshi istawa, tukichukua maana ya juu juu mbio mbio, Arrahmanu ni mwingi wa rehma, Ala al-arshi istawa, anasema aliyetawala juu ya kiti cha enzi. Ndio moja ndio kabla kuambieni watu wanasema arshi sijui kukaa kwenye kiti sijui ni arshi ni la tofauti, maana yake iko chini yake, lahu ni vyake, ma fi samawati wa ma fi al-ard wa ma bainahum wa ma tahta. Hatukatai hii moja katika maana, lakini maana kubwa sana. Tukitizama sasa kuhusu ya Rahman, mwingi wa rehma inafahamika. Ala al-arshi istawa, hapa tunaosoma tafsiri zetu za Kiswahili anasema aliyetawala juu yani kiti cha enzi, kiti cha ufalme. Arrahman the compassionate, wazungu wanasema nini katika tafsiri? Anasema the compassionate is firmly established in the throne, katika kiti cha ardhi, in the throne of authority, power yote iko kwake. Naam, tuchukue maana, tuendelee. The compassionate is settled on the throne of the universe, of the universe, ulimwengu wote wamesema hiyo. Twende. Wengine wanasema the compassionate who is above the throne, above the throne, kwa kila above manake ni juu ya kila abavia kila ujuu vyovyote kwa juu, si lazima position, juu ya kila kitu, Above the throne, ambayo nini anasema established, ameandaa mwenyewe. Au wengine wakasema who set himself on the throne of supremacy and dominion, of grace and mercy. Haya yote yameelezwa kwa wale ambao waliokuwa uzunguni huko, wakipata hizi darsa huwa wanapenda kusikia vitu kama hivi, wanakuwa na hoja za kuzungumzia mbele ya watu wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo haya Arrahman arshi istawa, sisi tunatazama neno nini istiwa na al-arshi kitu gani, wa ala al-arshi istawa nini kusudio? Sawa, kalimatu istiwa maarufu, istiwa ndio tunasema stau katika sala, maanake nini? Jipangeni mistari yenu, safu zenu, ili ziwe sawa sawa kama anavyopenda Mwenyezi Mungu mwenyewe, bega kwa bega, mguu kwa mguu, au sio? Qadam bil qadam wal katif bil katif, mmekaa katika mstari mmoja, ile istiwa maana moja. Ile Kiswahili istiwa si sawa bwana, hiyo sawa, maana yake istiwa sawa sawaun, ni sawa maana na istiwa imeongezeka te katika sawa. Sasa kalima istiwa maarufu, kama unavyosema kama istawa ala al-arshi. Sasa nini kusudio lake? Kama alivyosema ala arshi, ala mulkihi. Al-arsh kinaya ala al-mulk, inaleta maana kwamba arshi bimaana ni kiti cha enzi, bimaana nini? Mulk, ufalme. Istiwaun kama alivyosema, ikiwa istiwaun sisi hatujui namna gani, lakini istiwaun yenye kwenda sambamba na nini? Yaliqu bidhatihi, kwa dhati yake Allah. Istiwa aliyopenda mwenyewe, bijalalihi wa adhamatihi wa dhatihi, kwa uadhimu wake na utukufu wake. Hatujui, hakuna kiumbe yote anayejua, basi mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Khalas, hapo umeshajipurify wewe bila kaif. Vipi? La kaifia wala tashbih, usishabihishe, wala tamthili, wala usimathilishe mfano wake mfano nini. Hana match, hana matching, hana nini mfano wake. Hii ndio maana yake. Sasa ukishasema hivyo umeingia katika ile nini, katika laisa kamithlihi shay. Kwa hivyo tukisema hivyo, Imam Malik kasema nini? Kwanza kabla tujaendelea, Imam Malik asema alistiwa ghair majhul, kila mmoja ajua ni maana yake istiwa. Walkaif ghair maqul. Alkaif vipi? Ghair maqul bimaana nini? Haingia akilini. Kwa nini? Kwa sababu it's beyond our human perception, beyond our human comprehension, yani Yafuku, inapita zaidi kuliko uwezo ufahamu wetu au kuweza, akili ndogo haiwezi kubeba maana kubwa kama hii. Kwa hivyo anasema nini? Walkaif, vipi itakuwaje, namna gani? Unataka kujua kila kitu? Huwezi kujua kila kitu. Wewe si una akili? Akataa kama una akili. Mimi na akili zangu hapa. Tena akili yangu kuliko yako. Ala, iko wapi? Uzito wake, rangi yake, rangi imekaa vipi, shepu yake. Ala, umeme uko kwenye waya umekaa vipi? Sigusa wala vipi? Dalili. Kwa hivyo si kila kitu unaweza kujua, si kila kitu ambacho ukioni ikawa hukiamini. Vingine unaviona na kumbe uongo. Wengine wanasema seeing is believing, kuona ndo kuamini. Yani kutokuona ndo kuamini. Vingapi viko ambavyo vione unaamini? Kwa hivyo Imam Malik akasema wal kaif ghair maqul wal imanu bihi wajib, kuamini kwamba Mwenyezi Mungu kama sababu mwenyewe akasema ni wajib, wasual anhu bid'a. Hivi ndivyo walivyosema. Kuuliza jambo hili ni jambo si linalotakikana katika dini kabisa, ni bid'a. Anasema ili neno al-arsh, arsh imetumika mara 21 katika Qur'an, lakini stawa ala al-arsh, ala al-arsh stawa imekuja mara 7 katika Qur'an. Tutasoma hizi aya zake inshallah. Na kilichokupasikana kwa kila Muislamu ni wajibu tanzihu subhanahu wa ta'ala, kumtakasa na kila sifa zisizostahiki kupewa Mwenyezi Mungu. Wengine wametafsiri vipi istiwa katika aya? Wamesema Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya binadamu, kwa kumkirimu, walaqad karramna bani adam, na ili awe mwenye khalifatun fil ardh, ndio mwenye kuicontrol na kuimarisha ardhi hii. Lakini akasema Sheikh Sharawi, kwa sababu vitu vyote hivi vinahitajia rahmaniyatu, ndio huwa Rahman. Na unapozungumza ala al-arshi stawa, anasema kullu sifa alati tujadu fi al-bashar, sifa yoyote inayopatikana kwa binadamu, walaha nadhir, na ina matching au inafanana na nini? Na sifatullah au asmaullah zenye kwenda yani huku inatumika kwa Allah, inatumika kwa binadamu. Nadhir fi asmaillah wa sifatillah, kila jambo katika binadamu ambayo unaweza kukuta kwa Mwenyezi Mungu. Kwa mfano akatoa mfano lakini kabla hapo anasema nini? Lazima sifa hiyo iko huwa samia, anasikia binadamu na Mwenyezi Mungu anasimia. Kusikia kwa binadamu sana, kusikia kwa Mwenyezi Mungu haiwezi kuwa. Wujud, kuwepo kwa binadamu, in existence, ana exist katika ulimwengu tokea kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake, na binadamu aliyokuishi. Hal kuwepo kwake sana kuwepo kwa Mwenyezi Mungu min al-azal ila al-abad? La, haiwezi kuwa, na mengi mengineyo. Lakini vitu vyote ambavyo vina sifa hizo zinafanana kwa neno na Mwenyezi Mungu, ulichukue maana hilo na usije ukalinganisha kwa sasa, uingie katika framework ya nini, ila athar nini, laisa kamithlihi shay, hakuna mfano wake. Na kwa hiyo kusikia kwako kwa binadamu, kusikia kwako kwa kiungu tofauti kabisa. Na tena hiyo katika la tudriku al-absar wala la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar, yeye ndo mwenye kuona kila kitu. Lam yakun lahu kufuwan ahad, hakuna mwenye. Kwa hivyo sifa zile ambazo binadamu anasikia mfano, lakini kusikia kwake sana kusikia kwa Mwenyezi Mungu la. Kuwa uhai wake binadamu hai, hal uhai wake sasa na uhai wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la abadan. Kwa hivyo usiawil, usilete explanation yote kuhusu hilo.
Kwa hivyo istiwa lillah ghair istiwa li bani adam. Sifa za Mwenyezi Mungu ambazo tunazijua chungu zima, alqudra, Mwenyezi Mungu ana uwezo, binadamu ana uwezo. Sababu uwezo wa binadamu kama uwezo wa Mwenyezi Mungu hawezi kuwa. Alilm, binadamu ana ilmu, lakini Mwenyezi Mungu elimu yake kamili iliyokamilika kila kitu. Binadamu wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na kila mwenye ilmu anaye alikuwa bora zaidi kwa yeye. Alhamdulillah. Kwa hivyo ilmu ya Mwenyezi Mungu wama utitu min alilmi illa qalila, nimepewa ilmu ndogo kabisa. Ulimu wa Mwenyezi Mungu uliokamilika. Kalam, binadamu ana maneno porojo jingi, lakini anaanza kusema kwake mwanzo wake baba baba, alipoanza kauli kutoa anamalizikia kwa la ilaha illa Allah, ana mwanzo na mwisho wake, au sio? Ikiwa mumin ama ikiwa kafir tena Allah wahdahu alam. Kwa hivyo maneno yake limited, unaweza kuhesabu hata ikuwa kwa millions au billions au trillions kwa trillions. Kwa hivyo itakuwa maneno yake na idadi, lakini maneno ya Mwenyezi Mungu kama ilivyokuja katika aya kwa nini law kana albahru midadan likalimati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Yani ingelikuwa bahari yote ndio itumike kama wino kwa kuandikia kwa kuandikia watu. Unajua zamani tunapoanibu ile kwa kijiti, alafu una kidawati kwenye meza deski pale tundu, unachovya ukaandika, unachovya ukaandika, midada likalimati rabbi. Utaandika we wino kidawati kile inakwenda siku ngapi? Ukipewa lita 1 wino je, humalizi maisha yako. Ukipewa lita 5 tanki la 10,000 lile wino tu utaandika wewe na wajukuu zako na wewe na wote, na bado wino umebakia. Sasa hivi je, bahari, halafu letee bahari nyingine kama hiyo tena sitakuwa maneno hayeshi maneno ya Mwenyezi Mungu, sio hayeshi kabisa. Na kwa hivyo kama ilivyokuja katika Rum sijui au Luqman aya 27 inasema nini? Walau annama fil ardi min shajara aqlamun, la ingelikuwa katika miti yote katika ardhi katika miti imekatakata vipande vidogo vidogo vikanywa ni kalamu. Walbahru, na bahari, yamudduhu min ba'dihi, ikiwa na bahari nyingine jua nyingine, sab'atu abhur, bahari saba nyingine. Ma nafidat kalimatullah, maneno ya Mwenyezi Mungu yaishi. Inna Allah azizun hakim. Kwa hivyo tukitizama kalamullah ghair kalam binadam, irada ya binadamu, ana uwezo wa kufanya jambo lakini katika mipaka. Kuna mingine unashindwa kufanya. Anta turidu wa ana urid wallahu yafalu ma yurid. Wewe unataka, mimi nataka, Mwenyezi Mungu anafanya anavyotaka. Abu Tayyib Mutanabbi tumemshika leo jana na leo. Abu Mutanabbi asema nini katika kauli yake? Kasema nini? Anasema Nabi, ma kullu ma yatamanna almar'u yudrikuhu, ma kullu ma yatamanna almar'u yudrikuhu, si kila kitu anachokitamani binadamu anakifikia, anakipata. Idrak hawezi. Ndio kwa maana alafu akamalizia nini? Akasema tajri riyahu bima la tashtahi sufunu, tajri riyahu bima la tashtahi sufunu, wimbi upepo unakwenda kinyume na vile majahazi yanavyotaka upepo uende. Unakwenda unakwenda jeshi, unateremka, tuna wimbi na upepo unakuteremsha na kupeleka. Wakati mwingine upepo unakukabili, uanze kukisi kushoto kulia, ili upate masafa kidogo tu, wimbi linakuja mbele yako, upepo unakuja mbele yako. Tajri riyahu, riyah, pepo zinakwenda kwa njia ambayo sio nani sufun, majahazi yanavyotaka, kinyume na vile anavyotaka binadamu. Yani si kila kitu tunachoweza kukipata. Hiyo ndio irada ya binadamu, lakini irada rahmania, kila anachokitaka anakifanya, hana upungufu subhanahu wa ta'ala.
Kwa hivyo rehma za Mwenyezi Mungu si kama rehma binadamu, adhama, utukufu wa binadamu tofauti na kuwa nguvu za binadamu, uadilifu wa binadamu hauwezi kuwa kama uadilifu wa Mwenyezi Mungu. Huwa al-adl, lakini ibn adam, kullu ibn adam khata, mwenye kufanya kosa, na ndio kwa maana kwa huwa dhaifu, khuliqa al-insanu dhaifa. Kwa hiyo binadamu wa khairul khata'ina tawwabun, wenye kufanya makosa ndio wenye kutubu haraka wakarudi kwa Mola, kwa sababu anajua udhaifu wako binadamu ha? Kwa hivyo tukitizama haya maneno yaliyosemwa, sifat za Mwenyezi Mungu zikichukuliwa katika mfumo kwamba laisa kamithlihi shay, mfano wake hakuna. Kwa hivyo leo binadamu ukisema mkono, akili yako inakwenda kwenye mkono gani? Agulia mimi mkono nilokusudia upi? Utasema mkono wa binadamu, kwamba la, mkono wa baskeli, mkono wa mwiko pawa, au sio? Au mguu, utakwenda kwenye mguu gani wa binadamu au wanyama miwili ya minne? La, nakusudia mguu wa kiti au meza. Sasa tazama, ikiwa mguu kuna aina, sasa unataka kujua mguu wa Mwenyezi Mungu vipi? Mkono wa Mwenyezi Mungu, yadullahi fawqa aydihim, ni kazi kujua. Ukitizama wajhi, uso, wajhu Allah, fa inma tuwallu wujuhakum fathamma wajhu Allah, popote mnapopeleka nyuso zenu huko utakuta. Hal wajhi bimaana uso, adhama au nini? Hapo ndo watu wengi wakaenda mchomo katika kuawil, katika kuelezea mambo ambayo ni magumu. Anasema ikiwa listiwa tofauti ya binadamu na aya kama hii, arrahmanu ala alarshi istawa. Alarsh lughawiyan, kwa kilugha alarshi maana yake nini? Maana yake sariri almalik, kiti cha mfalme. Sarir sisi tunasema kitanda sasa, lakini sarir hasa maana yake nini? Kiti cha kukalia. Na wakati gani anakaa mfalme kwenye chake? Baada mastataba al-umur, mambo yote yameshakuwa yamekwenda okay, ni sasa nipumzike sasa, mawaziri wangu wako wapi waje tukae tuzungumze, sio? Kwanza anahakikisha kwamba kila kitu kinakwenda. Hii picha tu ndogo tunaipata, walillahi almathalu ala qayyumiyatullah. Maana nini? Allahu hayy wal qayyum, anaongoza kila kitu, anaendesha kila kitu. Baada ya kuumba anahakikisha kinakwenda kama anavyotaka. Leo na leo najua linatoka asubuhi mpaka linazama magharibi, wala habari huna. Ungelikuwa kwamba wewe bwana nakupa jukumu ili litizame jua isipungue kasi yake, ikipunguza hii chaji binadamu atakwenda haizi, ikiharibika kana fanya repair. Akili zenu na uwezo wenu, quwwat binadamu na uwezo wake, irada yake ni ndogo sana binadamu. Wewe tazama leo taa zinawashwa chungu zima, oh, kacha taa kubwa bwana, volt ngapi? Ambe mwangaza hata pini ikianguka unaiona. Ala, ikipanda jua tu taa zote zinazimwa. Hazina maana. Ina nguvu gani? Hazina maana kabisa mbele ya nguvu ya Mwenyezi Mungu. Allahu nuru samawati wal ardh. Kwa hivyo tukitizama unaposema sariri malik, almalik, kiti ambacho ni cha mfalme, baada ya kwamba anaendesha mambo yake kila kitu, hapo unaipata Arrahman al-Arshi istawa. Chukua kama maana hiyo, chukua kwamba Mwenyezi Mungu anaangalia vitu vyake alivyoviumba mwenyewe na anaviendesha vile apendavyo mwenyewe. Arrahman al-Arshi istawa. Lakini sasa tukitizama zile aya ambazo zilizokuja kuhusu Rahman al-Arshi istawa, tukitizama tutaona katika 4 Al-Araf aya 54 inasema nini? Inna rabbakum Allah, hakika mola wenu mlezi ni Allah, alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin. Na tumesema zamani sittati ayam si lazima siku, kwa sababu ilipoumbwa hizo fi sittati ayam ilikuwa jua letu la kutupa usiku na mchana, ukajua leo siku moja imekwisha, jua limechomoza siku ya pili, siku ya la. Wengine wakasema sittati ayam, ayam mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua sita ayam. Wengine wakasema sita marahil, stages of kuumba, of creation. Stage zake kwanza imeanza dukhani, kisha ikawa nini, ikawa nini, mpaka ikawa ilivyo ulimwengu sasa. Thumma stawa fi sittati ayamin thumma stawa ala al-arsh, ikisha stawa ala al-arsh. Alafu akasema nini? Yughshi al-layla an-nahar, Anaingiza usiku mchana, mchana ni yatlubu hafitha, namna unapokwenda, namna gani unapoingia kiza ghafla, namna gani mwangaza unapoingia ghafla baada ya kupanda jua. Wanujuma musakharat. Anapotaja al-arsh istawa, alafu anataja vile vitu tadbir ilahi, nini anafanya katika vitu vyake alivyoviumba. Wa musakharat biamri, na nyota zote zinakwenda na zinatekeleza wajibu zao biamri, kwa amri yake. Ala lahu alkhalq wal amr, hakika maumbile ni yake Mwenyezi Mungu, amri zake Mwenyezi Mungu. Tabarakallah rabbul alamin, ametukuka Allah na yeye ndio mlezi wa viumbe vyote alivyoviumba. Tukitoka katika aya hii tunakuja katika aya nyingine, Surati Yunus, unakuta aya inasema inna rabbaka, katika aya 3 nafikiri au 2 na 2 au 3, Yunus 3, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, ni Mola wenu mlezi. Nataka rububia hapa, ulezi. Inna rabbakum, si inna Allah, inna rabbakum Allah. Halafu ndo baadaye mshamjua Mola wenu mlezi, basi ndio mwenyewe Allah. Ndio kuja yote mawili, inna rabbakumullah, kama tulivyoona baadaye alipoona kuna moto kule, kuna nini, hebu nende nikapata leo kijinga cha moto kutakuja. Wanataka hadithi Musa idh raa nara, alipofika alipokuja kwanza anaambua mimi Mola Rabb, alafu baadaye nilifika Allah faniabudu. Tutaelezea baina Rabb wa Allah baadaye inshallah. Lakini hapa inna rabbakum Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa ala al-arsh. Istawa ala al-arsh. Nazungumza aya 7 zilizokuja katika Qur'ani, zote zinaeleza. Ya mwanzo tumeona katika Araf, ya pili katika Yunus, aya 3 kule 54 na zilizobakia 5 nyingine. Lakini neno arsh peke yake mbali ya nini imekuja mara 21 katika Qur'ani. Thumma stawa ala al-arsh yudabbiru al-amr. Sasa hapa ukitizama inapokuja stawa al-arsh kuna tadbiru ilahi, yudabbir, yeye ndiyo anatekeleza, anafanya mambo yote kwa amri zake anazitoa, ikiwa kwa malaika, ikiwa kun fayakun, ikiwa njia yote anataka mwenyewe Mwenyezi Mungu. Yudabbiru al-amr, yudabbiru al-amra ma min shafi'in illa min ba'di idhni, hakuna yote anaweza kuombea shafaa ila mwenyewe kwa idhini yake. Dhalikumullahu rabbukum fa'buduhu ma'budun afala tadhakkarun. Imekuja pale pale, imeingia katika Ra'd, ukitoka katika Yunus pita Hud pale pita Yusuf, unaingia Ra'd. Ukiingia kwenye sura Ra'd unakuta aya pili, Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha, yeye ndio aliumba nini? Aliinua mbingu zote bighairi amadin, bila kuwa na nguzo, ziko columns hakuna. Bighairi amadin tarawnaha, zikatafsiriwa maana mbili, moja bila ya nguzo zenye kuonekana, bighairi amadin, bila ya nguzo, tarawnaha, na zinaonekana nguzo zake, la zipo lakini hazionekani, ziko invisible columns isionekana, bighairi amadin tarawnaha. Hii tafsiri. Wengine wakasema ameumba, alladhi rafa'a, ameinua samawati bighairi amadin, haina nguzo. Tarawnaha, mnaona wenyewe kwamba zina nguzo vizuri, na yenye maana zaidi kuonesha ubingwa zaidi katika architecture, handasa kubwa kayumia, ni kwamba ziwe zinaelea juu lakini hazina nguzo. Hii binadamu hatofikia maisha yake. Maana hii mita 50 40 akitaka kujenga, tizama nguzo ngapi anatia. Umesikia kuna holi kubwa inakwenda mita 500 1000 kilomita nzima, asubutu. Tazama nguzo za kufanyia hesabu, vyuma vingapi vingie zege, au sio? Ili kwa ajili ya nini liweze kubeba hilo kijisakafu kidogo tu. Fama balo sakafu ya kubwa Mwenyezi Mungu, antum ashaddu khalqan min sama banaha, amejenga mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bighairi amalin tarawnaha thumma istawa ala al-arsh. Halafu ikija istawa ala al-arsh pale pale tadbiri ya Mwenyezi Mungu, wasakhara ash-shamsa wal qamara kullu yajri li ajalin musamma yudabbiru al-amr yufassilu ayat la'allakum biliqa'i rabbikum tuqinun. Aya yote muwe na yakini kwamba mtakutana Mola wenu. Tasimama katika aya hii, lakini aya zilizobakia aya nne nyingine tutazieleza kuhusu arsh ili tuendelee, kwa sababu maudhui ni muhimu sana na kuna mengine tutaka kuongezea katika sharh ya aya hii. Wabihadha naktafi, wallahu aalam.
Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.